Kabisa mpenzi mtazamaji wa makala Zilizala Viwanjani, hujambo na karibu katika makala ya leo. Natumai kwamba ubuheri wa afya pale unapofuatilia makala haya mbashara. Nahodha si mwingine bali ni mie wako Hassan Juma. Naam, tarehe 20 siku ya Alhamisi mwezi wa Julai mwaka 2023, aise patachimbika. Kwa nini? Kwa sababu studioni sipo peke yangu, lakini nina jamaa wa Nkula Kashiba, jamaa mmoja kutoka Bongo kina Diamond, na mwingine kutoka hapa nchini ndio mwenyeji haswa Daniel Wanyonyi. Huyo Wanyonyi huyo Wanyonyi huyo Ankula Kashiba, jamaa sema yuko sawa. Anaitwa Daniel Wanyonyi. Alafu sasa hawa majamani kama ni mandugu, manake mandugu kwa nini? Kwa sababu wakati wa kwanza walikuwa ni kama maadui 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 maadui, lakini sasa pigano la Jumamosi wanajuana vizuri, wanajiita mandugu. Huyu mwingine jamaa kutoka Bongo, kutoka Tanzania, kutoka kwa Mama Samia Suluhu, Hassan, au sio? Mandonga Mtukazi. Karim Mandonga Mtukazi. Uko sawa bro?
Iko okay.
Uko sawa bro?
Iko okay.
Mbona sikuoni bro?
Yaani hairukiruki, inasikilizia mlio.
Uko sawa bro?
Yaani inasikilizia.
Bro vipi?
Fresh.
Sasa biashara umeacha nani?
Biashara na kijana pale, kimpango tushajipanga, natafuta unga pale, nikitoka hapa tunafanya mahesabu tu. Yeah.
Maanake biashara ni asubuhi, jioni ni hesabu tu.
Si ndio?
Ngwenje zile zimeingia ngapi, nini, ameniibia ama hajaniibia. Mko sawa lakini?
Poa.
Mbona mkaonekana mwogopana ogopana?
Iko fresh. Ai, tuko okay.
Wewe kwani kijibaridi baridi cha Nairobi kina
Hakuna baridi yani. Unajua ushafika katika ofisi ya mtu, lazima experience na adabu itawale.
Mandonga, angalia. Wewe si mgeni bwana hapa Standard Group bwana.
Wala sio mara kwanza kufika hapa.
Angalia bro, wewe angalia pale. Angalia pale tu.
Yeah.
Waona pale juu.
Yeah.
Waona pale juu.
Hapo pote yeah.
Pale juu, si ulikuwa pale mara ya kwanza? Sasa nikutoa pale nimekuleta hapa, waogopa tena studio bro.
Ishapita kote. Yeah. Hapana, nifika mpaka huku kote afika huku.
Mbona ogopa bro? Mbona una panic bro? Hapo si ulikuwa hapa.
Yeah.
Sasa
Nimetoka hapa nikaenda juu. Nikatulia pale.
Umetulia.
Kwa hiyo sina hofu.
Kwa hivyo mko nyumbani.
Ndio maana nilipoona mlango tu nikasema hapana.
Mko nyumbani.
Hapa ni home. Yeah.
Tanzania ukoje?
Tanzania amani tu. Amani ipo, utulivu na watu wametulia safi kabisa. Yeah.
Naambiwa ulikuja juzi ndege ikakuacha.
Yeah.
Yaani Mandonga ndege ikakuacha vipi Mandonga?
Unajua juzi ilikuwa na yaani unajua mimi Mandonga mtu kazi, ndege nimegeuza kama basi.
Na ile ni chartered plane Mandonga, chartered plane bwana. Uko peke yako tu.
Kwa hiyo najua next time kwa robo saa napanda basi naondoka. Kumbe ndege inatakiwa utumie masaa mawili ya kukaa airport. Sasa niko njiani nikakutana na msafara wa Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Ikawa na msongamano. Sasa ikawa ameblock barabara zote. Kwa hiyo muda wa kufika airport ukawa sasa ipo kwenye gari, yuko kwenye gari, mimi niko chini.
Sasa unamwambia mama bwana mimi Tanzania naenda nyumbani. Bendera ni hapa tu.
Hamna kuelewana. Kila sehemu udhibitiwa, boda boda akitaka upande ndio boda boda imezuiliwa. Kwa hiyo nikakuta nimechelewa ndege. Nilivyochelewa nikasema sio mbaya.
Hapa jaribika neno sio?
Ya, kwa sababu Kenya ni nyumbani na muda unaruhusu. Kesho yake tukapanda ndege tena tumefika.
Wanyonyi, wajue ndio jamaa nyumbani bwana.
Niambie. Sawa.
Kukoje nyumbani kukoje? Kuna utulivu, wajisije?
Mimi najihisi poa. Nyumbani kumetulia, hata kama kuna maandamano hapa na pale, kisi ni mapro, mazoezi yetu ni ndani kwa ndani. Tumefanya mazoezi yetu vizuri. Mandonga pia amefanya kwake vizuri. Na tuko tayari kwa kazi inayotungoja saa tu. Hakuna shida. Kila mambo inaenda poa.
Angalia bro. Round mkondo wa kwanza. Jamaa akakuzidi maarifa. Alikuzidia wapi? Ama ni siri yako, alikuzidia wapi hapo? Umerekebisha pengine?
Sharekebisha, hata yeye mwenyewe aliona siku ile akipiga hivi punch, hata alikuwa anasikia mwili inapona kidogo.
Hapa ukuta tu. Ukuta.
Saa hii tofauti iko, nimetrain poa, si kama ile mara ya kwanza.
Vipi huyu?
Hiyo ni tatizo nilikuwa nalo, nishatoa pale. Na hiyo layoff kidogo nimerecover. Saa hii nimetoa toa hiyo rust, niko kwa peak na game itakuwa poa.
Wajua nafurahi nikitangamana nanyi. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu wewe ni sura ya Kenya.
Huyu bwana ni sura ya Tanzania. Nyinyi ni sura ya ukanda wa Afrika Mashariki. Ampeperushi tu bendera zenu za nchi zenu, mapeperusha bendera ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, East Africa, si ndio? Mwajisikiaje yani?
Sikia vizuri sana. Sikia vizuri. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupeperusha bendera wa ukanda Afrika Mashariki na Kati, na East Africa yote najua kwamba Tanzania kuna watu, Kenya kuna watu. Kwa hiyo ni jambo jema sana hili. Nasikia raha.
Kuongeza kwa hiyo mchezo haina mpaka, ni kama urafiki. Unaweza kuta Wakenya ni mashabiki wa Mandonga, kuna Watanzania mashabiki wangu. Kwa ufupi,
Yeah.
Bro, hata usiende hivyo, hata usiende hivyo. Angalia, sisi tumeoa huko Tanzania bwana. Tulikuwa na girlfriends huko.
Yeah.
Kwa hivyo ni kule ni nyumbani na nyinyi hivyo hivyo pia huko, si ndio?
Nyumbani, yeah.
Kule ni nyumbani, kwa hivyo.
Na ndio maana Tanzania ubalozi ya Kenya ipo na Kenya ubalozi ya Tanzania ipo.
Au sio?
Kwa hiyo ni nyumbani kabisa. Yeah. Kama vile nafanya upande wa baba, upande wa mama, upande wa baba, upande wa mama.
sasa
Mambo yanaenda sawa.
Au sio?
hivyo amesema ni kweli, si wa hivyo marafiki, atakuja hata soko, mpeleke lunch, mtembeze kazi hapa nafanyia, lakini sasa kazi iko pale saa tu, kiingia pale ulingoni,
Sarit pale Expo Center. Mwasau rafiki sasa.
hizo zinabaki nje.
Nikuulize, niwaulize nyote wawili. Tangia pigano la kwanza mmekuwa mkizungumza pengine WhatsApp pale, simu, mwenzangu unaendeleaje, vipi, ama mpigiani simu nyinyi?
Nazungumza vizuri tu bila matatizo yoyote.
Salamu ziko, tunajuliana hali, safiri yako
Umeenda kumtembelea Tanzania?
sijapata nafasi, nimeshikana sana, lakini amekuja mara moja akacheza.
Wewe Mandonga, chini uchoyo bwana.
Mimi nilikuja.
Mandonga, acha uchoyo Mandonga.
Hapana, sio uchoyo.
Mbona hujamwalika Wanyonyi Tanzania?
Hii inakuwa kidogo katika hali ya maisha, tunasema katika kutafuta changamoto zinakutana nyingi. Lakini mimi nilibahatika nikuja tena Kenya kukutana na ndugu yangu. Siku mimi nacheza fight na yeye alicheza siku hiyo.
Mandonga, ni mara ya pili waja Kenya, si ndio?
Naam.
Hii ni mara ya tatu.
Hii mara tatu. Yeah.
Ah, mara ya tatu.
Yeah.
Wewe Mandonga wewe, naona ni kama utabadili uraia wewe. Mbona naona ni kama mpata jiko hapa.
Mimi kubali uraia itakuwa ngumu, lakini napenda sana Kenya.
Mbona naona ni kama kuna kidoso na kuchanganya changanya.
Nasikia raha na nilipofika hapa si nimeona ukaniunganisha hapa hapa.
Basi mtazamaji, studioni makala ya Zilizala Viwanjani leo na mwenyeji Daniel Wanyonyi. Tulikuwa tuzungumza pembeni, nasema Hasani bwana aise. Nilionjwa wakati wa kwanza, lakini pigano hili la kulipiza kisasi, mcheza kwa utuzwa na utunzwa. Kisha kuna jamaa la Tanzania Mandonga, Karim Mandonga mtukazi, naye anasema sijakuja na sungunyo. Sungunyo nimeacha Tanzania, nimekuja na ngumi zingine. Tutueleze ni ngumi zipi hizi. Alafu pia kando na hayo, kando na pigano la Jumamosi, tutazungumza kwa kina kuhusiana na mashindano ama kuna si mashindano, lakini huu ukanda wa Afrika Mashariki ndondi zikoje? Je, ni yapi ambayo tunafaa kufanya kama wadau, wanahabari, wanandondi wenyewe? Maanake huwa wanasema daima daima mvaa kiatu anajua panapobana. Tufanye nini tuhakikishe kwamba angalau mchezo huu wa ndondi umefika hadhi hiyo ya kimataifa? Mitandaoni, mpenzi mtazamaji, na kuuliza kauli inayofungamana na hawa hawa tu Mandonga Mtukazi na Daniel Wanyonyi. Na kuuliza basi mpenzi mtazamaji, wewe upande unapofuatilia makala Zilizala Viwanjani, unapiga upatu nani kutamba siku ya Jumamosi kati ya mwenyeji Daniel Wanyonyi na Karim Mandonga Mtukazi? Naam, kati ya wapiganaji hawa wawili, mabondia hawa wawili, majina tajika, unapiga upatu nani kushamiri siku ya